Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates. Mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Bunge la Kitaifa imepitisha mswada wa fedha wa mwaka 2026, na pia vilevile wanataka kujua kwamba tuna wabunge 349, ni 349 MPs. Cha ajabu ni kwamba wabunge 162, yani 162 MPs ndo walipiga kura, na hapo hapo kwa 162 MPs, wabunge 162, wabunge 122 tu ndo walipiga yes, alafu 40 wakapiga no. Sasa cha ajabu ni kwamba wabunge 187, 187 MPs skipped, wao hawakupiga kura. Si tu kwamba hawakuwa pale, yani wao hata hawakuenda. Sasa bill hii hapa wanasubiri tu rais mwenyewe aweke sahihi yake iwe kama sheria. Sasa mtazamaji wangu, lakini mi nataka nizungumze na ndugu zangu ambao wabunge wao hawakuenda, 187 MPs hawakuenda kupiga kura. Nataka nikwambie kitu. Unaona hawa ambao hawakupiga kura hawa, ndio kuna hiyo option. Yes, kuna hiyo option, ni choice. Mtu anaweza akachagua kwamba ah, mi siendi kupiga, lakini inamaanisha huo mbunge wako huyo badala ya kuenda kukupigania akakosa, sawa eh? Na najua watakuwa wanaingia mtaani huko wanasubiri namna vitu vitakavyokuwa. Yaani, watu wakiona kama ah, ilikuwa nzuri watakuja kusema ah, ilikuwa nzuri na ndio maana mi hata sikuwa na wasiwasi, nilijua itapita. Wakati itatokea kwamba watu wanapiga kelele, wameikataa, wanaipinga, bado watajitokeza wakuambia kwamba na ndio maana mi sikuenda, mi sikutaka kupiga hiyo kura na nini na vitu kama hivyo. Sasa kuwa makini sana na wale ambao hawakuenda kupiga hiyo kura, kuwa makini sana. In fact they are the worst. Si kama tunaelewana, kwa sababu ni wanafiki wakubwa sana, wanajifanya kabisa kazi ya mbunge ni kuniwakilisha mimi na wewe wapiga kura. It's that simple. Sawa eh? Kwa hiyo yeye anapokosa kuenda sasa nashangaa huyu naye, kwani mimi nimemchagua afanye nini? Nimemchagua afanye nini? Ndo tuje hapa kwa wale ambao walipiga sasa, na wengine walipiga no na wengine walipiga yes. Si kama mbunge wako yuko hapa, nadhani ni muhimu sana tuangalie list. Aya, wale wa Gatanga constituency kuna wakili Edward, yeye alipiga no. Kuna wa Kilome constituency Thaddeus Nzambia piga no. Joshua Kimilu Kaiti constituency no. Stephen Mule Matungulu no. Onesmus Ngogoyo Kajiado North alipiga no. Tetu constituency Geoffrey Wandeto alipiga no. Honorable John Kiara Naivasha kama kawa no. Kivasu Nzioka Mbooni constituency no. Dan Mwashako huyo ni wa Wundanyi constituency kapiga no yake nzuri. Nyenze Kitui West no. Mwingi North no. Huyo anaitwa Paul Nzengu. Edith Nyenze ni wa Kitui West, yeye alisema pia no. Boni Mwalika wa Kitui Rural yeye alisema no. Muli wa Wate Embakasi South, Musili pole, anaitwa wa Musili Mawathe, yeye alisema no, pia anatoka huko Embakasi South. Honorable Makali Muli Kitui constituency ama nisema Kitui Central piga no. Susan Kiamba Makueni constituency, Joyce Kamene Machakos County. Hawa ni watu wa no ambao nawakusomea ni no tu. Sasa acha nikupe tu jina. Aya, kuna Makueni constituency Susan, kuna Machakos County Joyce Kamene, kuna Waroisambu Augustine Mwafrika, kuna Mavoko constituency Patrick Makau, Gideon Mulungi Mwingi Central, Starehe constituency Amos Mwago, Mark Mwenje Embakasi West, George Mukunji Manyatta, Honorable Njeri Maina Kirinyaga County, Honorable Mohamed Ali Nyali, Yusuf Hassan Kamkunji, Robert Mbui Kathiani constituency, Chege Njuguna Kandara, Joseph Munyoro Kigumo, James Gakuya Embakasi North, Mejja Donk Embakasi Central, John Kaguchia Mukurweini, Babu Owino Embakasi, Clive Gisairo Kitutu Masaba, Jack Wamboka Bumula, Obadia Barongo Bomachoge, Anthony Kibagendi Kitutu Chache South, Caleb Amisi Saboti, Caroli Omondi Suba, Wilberforce Oundo Funyula. Hao ni watu ambao hesabu zao bwana ziliwaambia hapa tunapiga no na hakuna kitu ambacho tunaogopa. Kwa nini 187 hawapigi kura? Mbona hawakuenda? Hawa watu mimi nina shida nao na inabidi tuanze nao before tuingie kwa wale wanaona yes. Hawa ambao hawakuenda hawa 187 hapa is either mtu hataki kurudi 2027 or hakuna kitu kingine anaweza akatuambia, kwa sababu tell me, unless mtu ni mgonjwa yuko hospitalini. Sasa tunaweza tukasema kwamba mimi nilikuwa mgonjwa ndio maana mimi sikufika bungeni pale kupiga kura. Nianze na 187 ambao hawakupiga kura. Number one, fear of angry voters. Mimi nakwambia fear of angry voters. Unajua kuna ile trauma ya 2024, I understand, kuchomewa nyumba, kupigwa kwa gari, kuwa heckled kwa mikutano ilifanya wengi sana wasiende kupiga, kwa sababu kitu kimoja ambacho mimi nina uhakika nacho ni kwamba finance bill ya mwaka 2026 ukiangalia madhara ni mengi kuliko mazuri, na kama ni mengi kuliko mazuri then anaweza akatokea kwamba madhara au mabaya ya finance bill yenyewe ya mwaka 2026 kuna yani hasara ni nyingi sana, unanipata eh? Kwa hiyo uoga wa kukutana na wapiga kura alafu aanze kukuuliza wewe sasa mbona haukupiga kura eh? Wewe mbona haukupiga yani? Yani uoga ule wa unajua hapa kuna watu ambao hawakupiga kwa sababu hawataki shida na Ruto, but at the same time hawataki shida na wananchi wapiga kura. Unaelewa? So ndo aina ya wabunge ambao mi nasema hapa, kama hakuwa mgonjwa na kwa sababu huwezi ukaniambia ulikuwa safari, unakuwaje safari wakati unajua kuna vitu vya muhimu vinatakiwa kushughulikiwa hapa? Hiyo safari yako ungeikata uje hapo ukapige kura. So fear of angry voters, watu hawataki kuchomewa nyumba, hawataki kupigwa, hawataki kuwa heckled, hawataki nini. Number two, mimi namchukulia ambaye hakuenda ni kama alipiga yes. Kwa upande wangu mimi, as much as running away is a strategy, but staying away these MPs, hapana. Hii hapa ilifanya urahisi kabisa timu ya serikali ipitishe, yani hiyo watu wa yes, hiyo timu ya yes wapitishe, yeah, kwa sababu kama haupo, now what do you expect? What do you expect? Ni trick tu it's just a hidden yes. Yeah, but hawataki kutuambia ni yes, ni trick fulani tu anatumia hapo kutuchezea. But again najua wanajaribu kusave kazi zao 2027 kwa kukosa kuenda pale eh. Wanakosa kuenda pale ndo waanze kabisa kujificha jificha hapa. But again mimi nataka kusema 2027 inakuja. Na kuna mimi nataka niongee na watu, kuna vitu vya kuzingatiwa kama mpiga kura. Alikutetea ama hakukutetea? It's that simple. Alikuwakilisha ama hakukuwakilisha? For someone ambaye who didn't even vote, huo ni mtu ambaye yani hana haja na wewe. Yani vile vitu ambavyo vinapitishwa pale, vile vitu ambavyo vilipitishwa pale vitaamua namna ambavyo wewe maisha yako inakuwa. Na huyu ni mtu ambaye ulimchagua kuwakilisha, hakukuwakilisha, si ndio? Alafu atakuja kukuambia mimi sikutaka kupiga kwa sababu nilijua itapita. We 187 kama mngekuwa pale, kwa sababu tunajua ilikuwa mbaya ile finance bill. Kama mngekuwa pale 187 wanapiga kura no, sasa hivi tungekuwa tunaongea kitu kingine tofauti, lakini kwa sababu wanaogopa Ruto, they cannot do that, hawawezi kufanya hivyo. Lakini ile electronic vote ile electronic vote ile ilikuwa inatoa details, yeah, ilikuwa inatoa details za kila mtu. Wachana na hiyo shouting yes no, hiyo kidogo watu wanachanganyikiwa, hata hawajui mtu amesema nini, umenielewa? So most of them walikuwa wanakimbia ndo wasionekane wampiga wapi, kwa sababu Ruto naye anajua ana list ya watu ambao wapiga yes na at the same time ana list ya watu ambao wapiga no. So I can tell you for free kwamba watu walikuwa wanaogopa kuonekana kitu ambacho wanafanya hapa. Orders from the top. Siasa kuna vitu vingi sana, na unaweza kukuta hata walipangiwa, walipanga kwamba fanyeni hivi, anyie msitokee, nyie wewe na wewe tokea, wewe na wewe na wewe usitokee, afu iwe hivi na hivi. That's it. Yeah, orders from the top, from the top. Mean, the ruling government needs this bill passed to fund its massive 4.8 trillion budget. So wale ambao secretly Sometimes unaangaliaga wabunge wetu unashtuka, unashangaa tu, yani hapa kunaendaje? But let me tell you, there is local political drama. Wabunge wa Mount Kenya wengi sana hawakupiga kura, wengi sana. Wengi sana hawakupiga kura. And I can tell you, niliona Salasya anaongea kwamba watu wa broad based mmeshindwa hata kufikisha hata 200. Last time ilikuwa ngapi by the way? Wabunge ambao walipiga yes walikuwa wengi, mimi nakwambia walikuwa wengi sana, walikuwa wengi sana. So kuna vita inaendelea hapa polepole tu, kuna watu bado hawajajitokeza waseme kwamba bwana, sisi tumeamua kabisa hatutamsupport William ama tutasupport William Ruto. Wengi bado washatoka, sema tu kutangaza ndo bado. Unajua tena lazima unaangaliaga hali ya hewa kwanza. Watu wanasema nini? Acha ningojee hawa. Upepo unaenda wapi? Watu bado wanasubiri tu upepo, but ni okay, at the same time pia naweza nikasema ni sign nzuri kwamba kuna namna ingekuwa all of them, yani 187 plus wale 122 wamepiga kura, ingekuwa ni kitu kingine tofauti, lakini wao kukosa kwenda kupiga hiyo kura tayari inatuonyesha kwamba there is something good ambayo inafanyika hapa. Lakini pia I think hii nishazungumzia playing both sides. Utaki kupiga yes, utaki kupiga no, ndo kwa sababu utaonekana. Okay, sawa. Lakini unajua kuna watu ambao wanafanya biashara na wadosi eh? Wabunge hawa kuna watu wanafanya biashara na wadosi. Sasa kwenda kupiga yes inakuletea shida na wadosi wako wale wafanya biashara ambao mnakula nao, but kupiga no inakuletea shida na wananchi ambao wanakupigia kura. So wewe hutaki kuonekana palipopote. Yani wewe upo upo tu, heri hata uprotect yule boss wako ambaye ni tajiri, but usiende hiyo direction nyingine. But again nataka kusema wabunge wengi sana hawana imani na serikali hii hapa, losing hope. And many opposition MPs realized they just did not have the numbers to defeat the government side, but they felt that voting no was mathematically useless. So kuna hilo, kuna ka moral fulani waliona, "Ah, acha mimi niende nyumbani," this is a losing battle. Ni kuna watu walikuwa hivyo, trust me, walikuwa yani kwa roho zao walikuwa wanataka kupiga hiyo no, but again kuna watu kama hao, mimi nakwambia, I can tell you, but again nina shida na wao bado. Mimi nakwambia tu walichofikiria maybe kwamba hii hatuwezi, kwa sababu hizi taarifa wanazipata mapema, wanaambiwagwa pale wameingia, kwa sababu wanajuana. So mtu akiingia kwa bunge pale wanajuana. Mtu akiingia kwa bunge anaangalia, anasema hapa 1 2 3, anaweza kahesabu, anajua watu wa Ruto na sema hapa tutoboe. Alafu sisi wenyewe tuko watu 40, alafu hawa kwa watu 100 hatutoboi. Hata there is no need ya kupiga kura. Yes, kuna watu kama hao. Kuna watu kama hao ambao wao walishajua mapema kabisa hapa hatuwezi tukatoboa. Nilikuwa najaribu kuangalia ni yani ukiangalia vitu ambavyo Ruto ameweka hapa eti sasa ndo the good side ya kitu ambacho amepitisha, eti JSS teachers 18 billion set aside to employ 46,000 intern teachers on permanent terms. Hii okay, hiyo sasa ni moja kati ya vitu vizuri ambavyo wao wanasema. Okay, acha nikupe nyingine tena. More time to file. Sasa you now have mpaka October, until October tarehe 31 to file your tax return instead of ati land tax imedrop, so farmers and landowners do not have to worry about new annual freehold land tax. Hey, hata sio ya kwetu sisi wananchi wa kawaida. Oh, mitumba, the proposed 16% VAT on second hand clothes was completely removed. Sasa acha nikupe sasa the bad side sasa. In fact hii ndo tutakuwa kufocus nayo ya kwanza, bad side hii hapa. Rent itakuwa juu. So ukiangalia good side ya hiyo finance bill, mwananchi wa kawaida sio hata na fall under gani hapa. Hiyo 18 billion ya JSS teacher, tax forgiveness hakuna, more time to file hakuna, land tax mitumba saved 16 VAT on second, hiyo bado hata mimi sio mimi, hata sio mwananchi wa kawaida. Kuja kwa bad side, nikikupiga mambo ya rent, kila mtu anaishi ndugu yangu. Rent kila mtu anaishi. True or false? Wangapi hapa hawaishi kwenye manyumba? Tusidanganyane. Yeah, so residential rental income tax for landlords goes up from 7.5 to 10%. Eh? Then we have mobile phones. So hapa ujue a new 25% excise duty is placed on phones, making smartphones more expensive. Sasa wewe, kwanza hawa watu walipa mdogo mdogo hawa, najua mtapandishiwa bei. Then kuna hii digital cash. So kuna 16% VAT ambayo imekuwa introduced on digital financial platforms and money transfer services. So hii kwenye kutuma pesa, nani hatumi pesa? Kila mtu anatuma pesa. Haya, high earners hit. Sasa huyu ni boss wako. New pay tax bands mean people earning over 9.6 hata sasa hii ni gani? Hii ni ya wadosi tu peke yake jamani. Annual will be taxed 30%. Hapo ujue mshahara wako lazima upunguzwe. Alafu sasa kuna nyingine hapa KRA inakuangalia. KRA inakuangalia baba. Utafanyaje? The taxman gets more data tracking powers to check business transactions through eTIMS. Imagine through eTIMS. So nikiangalia vizuri hapa watakuwa wanaangalia, na hata wabunge walikuwa wanapitisha tu, hawajui kama kuna siku moja wataulizwa maswali, but ni sawa tu, wao wenyewe ndo wameamua kufanya hivyo. Anyway, sina kitu kingine cha kuongezea mtazamaji wangu. Nataka tu ni sign out, alafu tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Kwanza kabisa ni washukuru Team Double Updates na wote ambao tuliamua kukuja pamoja, kushikana mikono, kushirikiana ili dada yetu hapa Emma apate usaidizi. Maybe kwa wale ambao hawajui kinachoendelea, itakuwa vizuri kabisa kama na nyinyi pia mtasikiliza kilio chake.
Kwa majina naitwa Emma, 40 years, na nashukuru sana Brian kwa kukuja kwako na hapa kwangu na watu wako.
Okay. Okay. Asante. Okay.
Mmekuwa mmesimama na mimi. For now ni 3 years kama umesimama na mimi.
Imefika 3 eh?
Imefika 3 years sasa.
Yeah, I think ilikuwa 2024 ndio nimekuja huku mara ya kwanza.
Yeah, yeah.
Yeah.
Nashukuru sana na watu wako vile mmekuwa mkisimama na mimi.
Ah, asante. Karibu. Okay.
'Cause unaona watu walianza na mimi walichoka, na mnaelewa pia vile economy maisha iko, na waelewa hata nawashukuru pia.
Yeah. Maisha.
Na sahii kile imefanya nimekuita Brian sana sana, juu nilikuita jana na umefanya vizuri, umekuja.
Aha.
Asante kwa hiyo.
Karibu, karibu.
Na sahii nimekuita juu ya oxygen.
Oxygen. Hii hapa.
Oxygen. Sahii natumia oxygen na imeisha, na niko na shida ya kidney for 10 years now, na hiyo shida ya kidney sasa imeleta heart problem ambapo zote zimefail mbili.
Okay. For 10 years. Okay, mbili. Okay.
Yeah.
Pole.
Na sasa imeleta shida ya heart. Heart inafura ambapo inafinya lung, siwezi pumua.
Okay. Okay.
That's why niko na hii oxygen hapa. Heart ikifura inafinya lungs.
Okay. Oh, okay.
Inafinya lungs. Sasa huwezi pumua juu lungs ndio inanisaidia kupumua.
Una.
Sasa ikifanya hivyo nashindwa kubreathe mpaka ni pass out, na saa hizo nakimbizwa Kenyatta ama Mbagathi.
Ama oh.
Which sasa hata saa ingine pesa ya kwenda Mbagathi inakosekana juu ya fare, na tena pale ukienda like emergency lazima pia ulipe.
Oh, yeah.
'Cause hizo watumii ni kama hujaadmitiwa watumii SHA. Sasa lazima ulipwe kuwekwa kwa oxygen, ambapo nilikuwa napelekwa kila time, ndio one of the member wa church ndio akanisaidia hii cylinder ya oxygen.
Oh, yeah. A church. Okay. Oh, so ulisaidiwa hii.
Nilisaidiwa na alileta kama iko nusu na sahii imeisha, which hata sahii siwezi kunywa hata maji.
Okay.
Nikikunywa maji inaingia kwa heart Na saa hizo ndio nakuwa na shida kabisa hiyo kupumua, naogopa juu oxygen yangu hakuna saa hizi.
Ehe.
Hii sana sana ndio nimekuita Brian unisaidie. Na
So hii kujaza ni pesa ngapi?
Hii kujaza ni 6K.
Okay.
Unawapigia, wanakuletea ingine, wanachukua hii wanaenda nayo.
Ita
Kama imejazwa nakaa nayo for 3 months.
3 months.
Inanisonga for 3 months. Tena madawa zile na meza juu saizi hapa Brian nimevunjika both sides, mguu zangu zote mbili zimevunjika na niko na uchungu sana juu bone zangu ni weak, sijawekewa plaster na sijawekewa hata chuma, niko tu hivyo tangu nivunjike. Sasa nameza tu dawa za kufanya bone zangu zikuwe strong, ambapo ni vitamin D injection, ambapo nadungwa kila siku 450, which I cannot afford. Ikienda 450 per day, but per month ina cost 15,000, which inakuwa ngumu sana kupata, na ndio na zile na meza ya Osteocare Plus pia kununua ni 2400.
450 daily. Monthly sasa hiyo ni ya kumeza pia daily.
Ya monthly, per month.
So kuna okay. Nimeelewa. Okay.
Sasa inakuwa ngumu sana kupata. That's why Brian nimekuita hapa unisaidie, 'cause siwezi peke yangu. Unisaidie na watu wako na nitashukuru sana sana. Na ijakuwa rahisi 'cause unapata hapa napitia hizi juu bwana aliniwacha huko hosi, akaniwacha na watoto, na saa hii sasa inakuwa ngumu sana. Hakuniwacha ati alikufa, alitoroka juu niko mgonjwa. Sasa ndio inafanya napitia ngumu kila time Brian, nakuita usimame na mimi vile umekuwa ukisimama na mimi.
Okay, sawa. Nataka turahisishe mambo hapa. Wasiwasi yangu kubwa na Emma ni hiyo oxygen. Sasa nina uhakika hapa siwezi nikakosa watu 600. Ukiwa mmoja wao, so let's do this. Kwa watu 600 piga na shilingi 10. Nataka tufanye challenge ya 10 bob. Kwa watu 600 nikipata 10 bob kutoka kwa kila mtu, kwa hawa watu 600 tutafanikiwa kupata 6000. Then hii 6000 tukifanya nini? Tukirefill hiyo oxygen atakuwa safe 3 months, atakuwa vizuri sana eh? So ndo baadaye maybe kama kuna mtu mwingine ambaye atasema jamani, mimi naongezea another 6000 imshikilie miezi mingine tatu huko mbele, hivyo hivyo, mimi nitashukuru sana, but kwa sasa hivi tunavyozungumza hii oxygen tuijaze kwanza. Mimi naomba kabisa ndugu zangu, then kwa wale ambao wanaweza wakatusaidia kwa upande wa dawa, au kama tutaendelea na challenge itatusaidia pia kununua dawa, kwa sababu kuna vitu vingi hapa, kuna rent, kuna chakula pale, kuna transport ya kwenda dialysis na nini na vitu kama hivyo. Nina uhakika tutakuwa tumemshikilia pakubwa sana, but kwa sasa hivi hiyo oxygen nadhani ni muhimu sana, naamini ni muhimu sana mtazamaji wangu, so let's do it. Details ndio hizi hapa, tunafanya challenge ya 10 bob and nina uhakika, but again kwa mtu ambaye anaweza kapata 20, 30, 50, 100 kuendelea, there is no problem, and mimi naamini everything is gonna be all right. Na Emma tutasimama naye, yani tutasimama naye, yani kadri ya uwezo wetu, sehemu tutaweza tutafikisha, si ndio? And asanteni sana kwa mara nyingine tena Team Double Updates na wote ambao tunaendelea kusafiri kwenye safari hii hapa ya kumsaidia Emma. Asanteni.
Nashukuru sana kwa hayo yote wamefanyika, wameleta oxygen imefika na madawa. Nashukuru sana kwa wenye wamefanya hiyo, na mbarikiwe sana sana timu ya Brian.